Hii ni Mtoro TV.
La mwisho nataka nikuombeni kabla hamjaondoka, kila mtu ajitahidi kuyahifadhi maneno aliyoyasema Sheikh Othman kwenye hutuba. Ni maneno muhimu sana katika maisha yako. Utazini mpaka lini? Utafanya mabalaa mpaka lini? Mpaka lini? Juzi mmemsikia Diamond juzi anahojiwa, anasema mimi toka nimeanza kuswali mwaka wa 3 na swali mfululizo, swala haijanipita. Haya, kuswali mara kila siku mfululizo swala haijakupita ndio nini? Mabalaa unayoyafanya yanasababisha swala yako haitokubaliwa. Swala utakavyoiswali vema inakukataza kutenda maovu. Ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno aliyosema kijana wangu ni makubwa sana. Tumuombee dua Mwenyezi Mungu ampe afya yeye pamoja na sisi. Wallahi tena nyumba imependeza. Wallahi wa billah, kuna mtu alikuja akafanya haya mambo. Hivi tunashindwa kumwombea dua. Kuna watu wana hela Buguruni hapa hawezi kufanya haya mambo. Wako hapa hapa. Kuna mtu katoka akaja akatengeneza msikiti. Hebu angalieni, ukipeleka sijda chini na yeye anapata. Wewe ukiswali na yeye anapata. Ametutengenezea hivi. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuletee mtu mwingine atumalizie juu msikiti wetu. Semeni inshallah. Matajiri Buguruni mpo. Hizo hela mtaacha kama walivyoacha wenzenu. Mtaacha hizo hela kama walivyoacha wenzenu. Wenzenu wameacha. Hivi ndio vitu vya kufanya. Wallahi wa billahi na hapa. Kama nasema uongo, Mwenyezi Mungu afute amali yangu. Nimekwenda sehemu moja Mkunya ndani kabisa. Wallahi wa billahi, msikiti wa Makuti, mvua imetukuta mwezi wa Ramadhani, tumesujudu ndani ya msikiti, kuna maji wallahi, na ndani ya msikiti, msikiti wa Makuti, na watu wana hela, wana hela, haki ya Mungu, hela wanayo. Hela nyie mtapeleka wapi? Hebu niambie nyie hela mnapeleka wapi nyinyi? Mimi sawa, mimi sina emisi. Haya, nyie mliokuwa nazo hela mnapeleka wapi? Semeni mnapeleka wapi hizo hela? Mnapeleka wapi? Watu wananunua magari, watu kila siku wanaoshana magari kwenye Facebook. Waislamu amenunua gari la bilioni 2, bilioni 3. Wewe unatutisha gari sisi. Hiyo gari unayetuonyesha ina oili, inapimwa maji, ina kiti cha dereva, ipo gari inapaki msikitini, haipimwi oili wala maji. Mnaijua wote hiyo gari eh? Inapaki msikitini, silence hiyo, haipigwi starter. Hiyo haipigwi starter hiyo. Tairi zake watu. Akipokea mbele mfupi utaenda umeinama. Akipokea mrefu utaenda umeinuka mpaka makao yako ya kusubiri kiyama. Jamani, kweli au sio kweli? Ndiyo, hiyo ndiyo gari unatakiwa ujiandae na. Acha na hizi gari hizi sijui bilioni hizo gari. Haya, ngoja nikuulizeni nyinyi, nyinyi wote mna akili timamu. Allah anawasifu, anasema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-laili wan nahari la ayati liul albab. Nataka nikuulizeni nyinyi, kufa na uhai chenye uhakika kitu gani? Hamtaki kujibu? Narudia tena, kufa na uhai chenye uhakika kipi? Kufa kuna uhai kuliko uhai. Kifo, kufa kuna uhakika kuliko uhai. Uhai wako wewe na mimi hauna uhakika. Kifo kina uhakika. Kifo, wote tutakufa, wote. Kafa mtume, kafa mtume. Allah, wewe sio mchezo kusifiwa na Allah, si mchezo. Hakika mtume ana tabia, kasifiwa na mwenyewe, kafa. Wewe ulishasifiwa, unabaki wewe Buguruni ya kwako hii, wewe kufa kuko pale pale. Sasa Allah anaangalia unakufa akhera unaendaje? Wewe una milioni 100 benki, una milioni 50, wewe hujawahi kumpa Mungu hata milioni 2. Wewe na kiama foleni, alafu kiama foleni mnajua haishi. Nyewe wengine hamjui, ngoja nikupe historia yake, sikiliza. Kiama maana yake siku ya kusimamishwa, ile ikipigwa parapanda ya kuhesabiwa, tutakuwa tumefufuka wote. Kitawakuta hai kitawakuta, Alafu fikiria waliyekufa toka Adamu, Hudun, Swalehe, Luthi, Ibrahim, Ismaili, Isihaka, Yakubu, Dhulkifil, Shuaib, Daud, Suleiman, Eliasa, Zakaria, Yahya, Isa na Bwana Mtume Muhammad. Huu umma wote huu utakuwepo kiyama. Alafu unaitwa wewe Habibu Othman Mazinge, taal, njoo, tunataka utueleze duniani baada ya kubalehe ulifanya nini. Unapita unaanza kutoa maelezo. We siku hiyo uogopi? Wewe unaenda kufanya mabalaa siku hiyo, wewe uogopi wewe kwamba kiyama umma utaonyeshwa mabalaa unayoyafanya? Hata hilo uogopi wewe? Wewe uogopi?
Hii ni Mtoro TV.